Wengi wetu tumekuwa tukiishi au kusikia kuhusiana na jiji la Mbeya. Tumesikia mazuri lakini pia mabaya yake. Kila mtu anaweza kuzungumzia uzoefu wake katika jiji la Mbeya. Lakini labda ulikuwa hujui historia yake ya zamani katika jiji hili la kijani. Ungana nami Elijah Kitomari katika historia hii fupi ya jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya ama jiji la kijani. Hapo mwanzo eneo la Mbeya liliitwa Scotland ya Afrika, sababu kuu ikiwa ni wingi wa miinuko milima. Pia hali ya hewa ya Mbeya iliyotawaliwa na misitu ya kijani ifananayo na ile iliyopo magharibi mwa Afrika Kusini, ambayo pia hufanana na milima ya nchi za Ulaya iitwayo Scotland. Ni kitovu cha nyanda za juu kusini, ambapo ni eneo la uzalishaji wa mazao mengi na ni makao makuu ya mkoa. Mji umeenea katika bonde kati ya safu za milima ya Mbeya na milima ya Uporoto. Mlima mkubwa unaonekana kutoka mjini ni mlima wa Mbeya, Mbeya Peak, wenye urefu wa mita 2818. Eneo la mji ni kati ya mita 1600 kitovuni na mita 1900 au zaidi juu ya urefu wa bahari kwenye miteremko ya mlima Loleza. Hali ya hewa haina joto kali kutokana na kimo, na wakati wa Juni mpaka Julai hali joto wakati wa usiku inaweza kushuka chini hadi sentigredi 0. Mvua zinaanza mwezi Novemba, hivyo ni wakati wa kupanda. Kwa kawaida mvua zinasimama tena Januari mpaka Februari na kuonyesha kwa wingi Machi mpaka Aprili. Uti wa mgongo wa mji ni barabara kuu ya Tanzam, inaunganisha sehemu za nje kati ya Uyole na Mbalizi. Kitovu kipya cha mji kinahamishwa kwenda kata ya Forest iliyoko kando ya barabara kuu. Jina la Mbeya limetokana na neno la Kisafwa Ivea, ambayo maana yake ni chumvi. Kwa miaka mingi wafanyabiashara walikuwa wanafika mahali hapo kubadilishana mazao yao kwa chumvi. Mlima mkubwa ulio karibu ulijulikana kwa jina la Mbeya wakati wa ukoloni wa Kijerumani, na mji ulipokea baadaye jina kutokana na mlima huu. Mji wa kisasa wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1927. Wakati ule dhahabu ilianza kupatikana mlimani karibu na Mbeya hadi Chunya. Mji ulianzishwa katika sehemu zinazoitwa Uhindini, Uzunguni na Majengo. Mji ulipangwa kufuatana na kawaida ya miji ya kikoloni ya Afrika Mashariki kuwa na sehemu tatu. Uzunguni ni sehemu ya nyumba za wazungu na karibu na ofisi ya serikali. Uhindini ni mtaa wa biashara uliokuwa hasa mikononi mwa wafanyabiashara wenye asili ya Uhindi, na Majengo kama sehemu kwa wafanyakazi wa Afrika na familia zao. Jiji la Mbeya ni la pili kwa wingi wa madhehebu barani Afrika, likiongozwa na Lagos lililopo Nigeria. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Mbeya, Paul Ntinika, jiji hilo lina makanisa takribani 500 na mtaa wa Sae pekee una madhehebu 9, huku mtaa wa Simike ukitajwa kuongoza kwa vituo vya maombezi. Mahali pa makanisa ya kale panaonyesha ugawaji huu wa kihistoria. Kanisa la Anglikana lilokuwa dhehebu rasmi la Uingereza lipo chini ya Uzunguni na karibu na ofisi za kiserikali. Kanisa hili ni jengo dogo kwa sababu lilipangwa kwa kundi dogo la maafisa na wafanyabiashara pamoja na wakulima wa Uingereza wa Mbeya. Kanisa la mjini la Moravian ambalo ni dhehebu la Kikristo asili ya Mbeya liko Majengo iliyokuwa sehemu kwa Waafrika. Kati ya Uingereza hawakuwepo wa Moravian. Kanisa Kuu Katoliki lilihudumia wazungu wachache, hasa wa Eire kati ya wakoloni pamoja na Wahindi kutoka Goa na pia Waafrika. Kwa hiyo liko katikati ya Uzunguni na Uhindini karibu na Majengo. Mji uliendelea kupanuka pande zote. Barabara kuu ya Tanzam inaunganisha sehemu za nje kati ya Uyole na Mbalizi. Siku hizi sehemu kubwa ya wakazi ni Wakristo, hasa wafuasi wa kanisa Katoliki, kanisa la Moravian na kanisa la Kilutheri.
Makundi makubwa mjini ni Wasafwa, wenyeji na Wanyakyusa walihamia kutoka Rungwe. Wanyakyusa ndio waliotangulia kuleta Ulutheri mjini. Kuna pia msikiti mkubwa na hekalu la Wahindu. Mbeya ni njia panda ya njia mbalimbali muhimu. Barabara kuu ya lami kutoka Dar es Salaam kilomita 850 hugawanywa hapa kwenda Malawi na Msumbiji kupitia Tukuyu na Rungwe, na kwenda Zambia, Afrika Kusini kupitia Tunduma na Mbozi. Vile vile njia ya reli ya Tazara hupitia Mbeya kuelekea Zambia. Kuna ghala kubwa kwa ajili ya mizigo ya Malawi inayofikishwa kwa reli kutoka Dar es Salaam bandarini ikihamishwa kwa malori kwenda Malawi. Mbeya imekuwa na uwanja wa ndege mdogo huko Songwe zipatazo kilomita 40 kutokea Mbeya kufuata njia kwenda Zambia. Tangu miaka 1990 kitovu cha mji kinahamishwa kutoka eneo la zamani kwenda karibu na barabara kuu ya Dar es Salaam, Zambia. Mbeya ni mji wa nne kwa ukubwa nchini Tanzania. Idadi ya wakazi imehesabiwa kuwa 385,279 katika sensa ya mwaka 2012. Wengine 300,000 hivi wanaishi katika mazingira karibu na Mbeya mjini. Kiasili Mbeya ilikuwa eneo la Wasafwa. Siku hizi sehemu kubwa ya wakazi wanaweza kuwa mchanganyiko wa Wasafwa pamoja na makabila ya Wanyakyusa kutoka wilaya za Rungwe na Kyela, Wanyiha kutoka Mbozi, Wandali kutoka Ileje na Wakinga kutoka Makete. Uchumi wa Mbeya mjini umetegemea kilimo cha mazingira yake na biashara. Viwanda mbalimbali vilianzishwa lakini havikufaulu sana. Kuna viwanda kwa mfano zana za kilimo, Highland Soap, Mbeya Textile, Mbeya Ceramics iliporomoka kitambo. Hayo ni machache tu kati ya yale ambayo unatakiwa kuyajua kuhusiana na jiji la Mbeya. Tafadhali usisahau kutoa maoni yako na nini ungependa kukijua kuhusiana na eneo lolote maarufu lililopo Tanzania. Kumbuka kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu kilichoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza pale tunapoweka habari mpya. Jina langu ni Elijah Kitomari.